Tunapozungumzia muziki tunazungumzia uwekezaji kutokana na muziki ulivyo sasa, hivyo bila kuinvesti kwenye promotion na vitu vingine inakuwa ni ngumu sana muziki wako kuwafikia watu wengi, lakini pia kupata matokeo ambayo wewe unataka uyapate kwenye muziki wako. Moja kati ya wasanii ambao kwa hapa Tanzania tunajivunia kuwa nao linapokuja kwenye swala zima la investment, Diamond Platnumz yuko hapo, kwa sababu obvious, kama unakumbuka mfano kwenye project yake ya 4 aliinvest pesa nyingi sana. Kila sehemu ukienda unakutana na billboards, alienda mpaka Uingereza kufanya tour, alifanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba EP yake inafikia watu wengi na matokeo yake tuliyaona. Ndicho hiko ambacho Diamond Platnumz pia anakifanya sasa hivi kupitia project yake ya Mapoz. Ni ngoma ambayo ukiangalia jinsi ambavyo Diamond Platnumz anawekeza utaona kabisa kwamba matokeo yake hayatokushangaza, kwa sababu kuna pesa ambayo ameiweka kuhakikisha kwamba kazi inawafikia watu wengi zaidi na watu wazidi kuikumbuka. Ukipita kwenye mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam, City Center hapa, ukienda Posta, ukienda Mlimani City, ukienda wapi, sehemu ambayo ina makutano ya barabara nyingi, utakutana na billboards mbalimbali, na katika hizo billboards utakutana na picha ambazo zimefanyiwa animation ya cover ya ngoma ya Diamond Platnumz, Mapoz akiwa ameshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Yes, ni ukipita kila chocho Dar es Salaam utakutana na picha hizo mbalimbali au video mbalimbali zikiwa zina promote wimbo huo wa Mapoz ambao siku ya leo anaenda kuachia video yake. Hivyo utagundua kwamba Diamond Platnumz amegundua nini ambacho kinapaswa kwenye muziki kifanyike ili kuleta matokeo chanya kwenye muziki husika. Naamini hili linachangiwa sana na exposure ambayo yuko nayo, lakini pia kupenda kile kitu ambacho anakifanya. Naamini wasanii wengi wamepata exposure, wameenda mbele, wamekutana na watu tofauti tofauti, wanaona jinsi gani ambavyo wana promote kazi zao, lakini hawafanyi kazi hizo procedure au hizo strategies ambazo zinaweza kusaidia kazi zao kufika mbali zaidi. Tumeona jinsi ambavyo Marekani, tunaona mtu akiachia albamu yake, mtu akiachia wimbo wake, unakuta wimbo kwenye billboard pale juu. Hivyo inaongeza watu serious, na sio kila mtu yuko na muda wa kuangalia TV kwamba atakuona kwenye TV au wa kushinda kwenye mitandao ya kijamii au kustream sijui wapi, lakini akiona billboards kama vile yupo zake hata kwenye gari, inakuwa ni rahisi kidogo kuzidi kukufuatilia. Ni mfano tu umeweka billboard pale airport, kuna watu wanatoka mataifa tofauti tofauti huko, wakifika tu wakiona picha yako pale wakavutiwa na tangazo husika, basi ni rahisi sana watu kukufuatilia na kujua kwamba wewe ni msanii wa aina gani. Hivyo wasanii inapaswa na inashauriwa kuinvesti sana kwenye muziki ili kupata matokeo chanya zaidi na kuweza kuingia katika soko la ushindani la kimataifa.